Ukiona umemwamsha mara mbili analala tena, mwekee mkono kwa jina la Yesu. Amen.
When you tell them two times and they still put their hand on them secretly.
Kwa sirisiri, haleluya. Mwekea pepo wa usingizi, ondoka, haleluya.
Say, you demon of sleepiness.
Au mbie roho ya usingizi, amen.
So you spirit of sleepiness.
Au namwombea uchovu, ondoka, maana kuna wengine hawajalala usiku kucha, wanawaza madeni, amen.
Play. Because the others, they did not sleep the entire night. They're thinking of debts.
Wanawaza madeni ataishaje mpaka asubuhi.
Thinking of debts, how will end up to the morning.
Saa 1, saa 11 ndo amelala, kashtuka saa 3 anakurupuka, anakumbuka leo Jumapili.
At 5 a.m., they woke up at 9 a.m.
Kasahau hadi kuvaa kiatu akarudia njiani. Haleluya.
They even forgot to put on shoes. They went back from the road.
Ndio maana anasinzia.
That's why they're dozing off.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye anataka anapozungumza wewe usikie sauti yake, kwa sababu ya alivyo na tabia yake ilivyo,
So the Holy Spirit, He wants when He's speaking for you to hear His voice. Because of that and the habit that He has,
anataka ujisalimishe kwake.
He wants you to submit yourself to Him.
Kuna tofauti
That there's a difference
kati ya kujazwa na huyo Roho na kuongozwa na huyo Roho.
between to be filled with that Spirit and to be directed by that Spirit.
Biblia haituambii wote waliojazwa na Roho ndio wana wa Mungu.
The Bible does not tell us that all that are filled with the Spirit are the children of God.
Inasema wote wanaoongozwa na huyo Roho, hao ndio wana wa nani?
Say, all those who are directed by that Spirit, those are the children of God.
Wa Mungu. Maana yake kuna watu wamejazwa, ila kama uongozwi na yeye, wewe sio mwana, bado ni mtoto.
It means there are people who are filled, but if you're not directed by Him,
Amen.
you are not a child, but you're also an infant.
Maana yake mafanikio ya kiungu hayaji kwenye maisha yako kwa namna anavyotaka, kwa sababu haumsikii.
It means the prosperity of godliness will not come into your life as how it wants it to be, because
Haleluya.
you do not hear Him.
Lakini wale ambao wanaongozwa na yeye, maana yake wamejisalimisha.
But those who are directed by Him, it means they have submitted.
Wanaoongozwa ni watu waliojisalimisha, ni watu ambao wamejiachilia, matakwa yao yamekufa, mawazo yao yamekufa.
The ones who are directed are the ones who have submitted themselves. Are those people who have released themselves. Their thoughts are dead.
Bwana asifiwe sana.
May Jesus help us.
Wako tayari kusikiliza anachokitaka, anachosema kwa ajili ya maisha yao, anachosema kwa ajili ya hatima zao.
They are ready to listen to what He wants, what He said concerning their life, what He says concerning destiny.
Wako tayari kumsikiliza, wako tayari kuishi kile anachokiwaza.
They are ready to listen. They are ready to live as how
Hawa wanapata matokeo ya tofauti kwenye maisha yao.
they get the results, different results into their lives.
Sema amina.
Say amen.
Na mimi natamani haya matokeo yaonekane kwako.
I desire these results to be seen to you.
Ndio maana nataka usikie ukiri wa Roho Mtakatifu na uishi ndani yako, na wewe iwe ni lugha yako.
That's why I want you to hear the declaration of the Holy Spirit and live and for it to be your language also.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Biblia inasema ile siku ya Pentekoste wote wakapokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za nini?
The Bible says the day of Pentecost, they all received the tongues that have been filled like tongues of fire.
Za moto. Haleluya.
Hallelujah.
Ndimi za moto, manake kuna mabadiliko yakatokea kwenye ukiri.
Tongues of fire. It means the changes that happens in their
Yule aliyeingia akawa anazungumza, na kuanzia siku ile Petro aliposimama, yale aliyoyazungumza siku ile watu wakayashangaa, maana hayakuwa ya kwake, yalikuwa ni ya yule Roho aliye ndani yake.
the one who entered into, and from that day, when Peter stood, the things that he said that day, people surprised because it's not a thing that was of that spirit that was in him.
Lakini kabla ya hapo alichokuwa anazungumza kilikuwa ni cha kwake.
But before that, what he was speaking, it was his.
Lakini baada ya hapo kila alichokuwa anakisema hakikuwa cha kwake, kilikuwa ni cha yule Roho aliyekuwa ndani yake.
But after everything that he said, it was not his. That spirit that was in him.
Ndio maana ishara zikafuatana, ndio maana matokeo yakafuatana na hicho alichokisema, kwa sababu hakikuwa cha kwake.
That's why the signs follow. That's why results follow with what he said. Because it was not his.
Unapoongea cha kwake kinafuata matokeo, kuna udhihirisho.
When you speak of it, it follows results.
Unapokiri cha kwake kinaleta mambo, kuna vitu vinazaliwa kwenye maisha yako.
Manifestation. When you confess of his there are things that be born into your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanzo sura ya pili,
Genesis 2.
Mwanzo 1, soma mstari wa pili.
Genesis 1:2.
Mwanzo 1 mstari wa 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa ni ukiwa tena utupu.
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Maana yake haina watu.
It means there was no people.
Kuna ukiwa na kuna utupu.
It was out of form and void.
Maisha yako yanaweza yakawa na ukiwa na kuna utupu. Haleluya.
Your life can be without form and void.
Maana yake kuna vitu vilikuwepo lakini havipo tena.
It means there are things which were there, but they're no longer there.
Amen. Maana yake kuna fedha zilikuwepo hazipo tena.
It means there is money that was there, but it's no longer there.
Maana yake kuna vitu vilikuwepo havipo tena.
It means there are things that were there, but they're no longer there.
Kuna hali ya utupu kwenye familia, kwenye ndoa, kuna Amani ilikuwepo haipo tena.
There is void In family, marriage, there was peace, but there's no longer peace.
Nchi ilikuwa na ukiwa tena utupu.
The earth was without form and void.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa liko pale, manake hakuna matumaini tena.
There was no hope again.
Haleluya. Lakini mawazo ya Mungu ni kukupa tumaini.
But the thoughts of God is to give you hope.
Amen. Ili giza manake hakuna matumaini tena.
This darkness, it means there was no hope.
Hakuna tena hali yoyote ya kwamba kuna jambo linaweza likazaliwa jipya kwenye maisha yangu.
There was no any situation that there is something that will be born new in your life.
Kwa hiyo kuna giza.
There was darkness.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho ya Mungu ikatulia pale.
Mstari wa 3. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Akasema iwe nuru na ikawa nini?
Nuru.
Kwa nini amesema na ikawa? Kwa sababu kuna yule roho wake huko pale.
Why did he say it and it was? Because there was a spirit that was
Amen.
Amen.
there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Katika uwepo wake utatamka nuru na itakuwa nuru.
In his presence, you will speak light and there will be light.
Haleluya. Katika uwepo wake utatamka nuru na itakuwa nini?
You will declare light and it will be light.
Nuru. Hujawahi kujiuliza kwa nini ukiwa hapa unapata nguvu ya kuomba, ukiwa mahali hapa
Have you ever asked yourself? Well, it means when you're here,
wewe ni prayer warrior, ni muombaji mzuri sana.
you are a prayer warrior, a good prayer warrior.
Ila ukitoka hapa ile nguvu ya kuomba
But when you come out from here, that power to pray is no longer there.
haipo. Kinachokufanya hapa unaomba ni yule roho aliyeko hapa.
The thing that makes you pray is the spirit that is here.
Haleluya. Anakuwa amechukua nafasi kwenye ile eneo.
He has already taken the place in this area.
Kwa hata kama mtu hajui kuomba, akifuata tu maelekezo, ile roho ya maombi inazaliwa ndani.
So even if a person cannot pray, when they just follow instructions, that spirit of prayer has been born within.
Haleluya. Inaanza kuonekana.
It starts to be seen.
Kwa nini? Mahali alipo kile unachokikiri kinatokea.
Why? Because where it is, the thing that you declare happens.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisaidie kumuuliza mtu ukili wako ni nini?
Help me to ask, what is your declaration?
Nisaidie kumuuliza ukili wako ni nini?
Ask them, what is your declaration?
Ukili wako ni nini?
What is your declaration?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anahitaji moyo wako uzungumze kile anachokisema ndani yako.
God needs your heart to speak what he speaks in you.
Amen. Na kuna vitu havitokei kwa sababu haukubali mawazo yake, na hata ukiyakubali hautaki kuyatii.
The things do not happen because you do not accept his thoughts. And even if you accept them, you don't want to obey them.
Bwana Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Kutokuyakubali na kuyatii
For you not to accept and obey,
inaashiria hauna imani ndani.
it signifies that you do not have faith with him.
Amen. Inaashiria haumwamini.
It signifies you do not trust in him.
Na dalili mojawapo ya kutokuamini au usioleta matokeo
And one of the signs that you do not believe or you do not bring results
ni kutii ukafanya jambo.
is to obey to do something,
Okay, kutokutii
not to obey,
au kutokufanya kabisa alichokisema, au kufanya kwa muda ambao yeye hajasema.
or not to do completely what he said, or to do for a time that he did not say.
Bwana Yesu saidia sana.
May Jesus help us.
Yaani umetoka nyumbani, umeacha maagizo kwamba saa 6 kamili
You came from home that at 12 noon,
nataka nguo hizi ziwe safi.
I want these clothes to be clean.
Lakini ukafika saa 6 kamili ukakuta nguo hazijafuliwa.
But it reached 12 noon, and then you find that those clothes were not washed, but they were washed at 1 p.m.
Amen. Ila zimefuliwa saa 7. Nguo zimefuliwa lakini sio kwa muda uliokufanyaje?
The clothes were washed, but not at the time that you wanted.
Maana yake kiungu ile inatafsiriwa ni kutokutii.
It means godliness. It is translated as disobedience.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Is there no understanding me?
Ile inatafsiriwa ni kutokufanyaje?
It is translated as disobedience.
Kutokutii. Wakati nikiwa kwenye maombi,
While I was in prayer,
nilikuwa namwambia Roho Mtakatifu niseme nini na watu hawa.
I was telling the Holy Spirit, what should I speak to these people?
Roho Mungu akaniambia, mimi wanakuombea sana ufanikiwe.
The Holy Spirit told me, I just pray that you prosper.
Haleluya. Roho Mungu akaniambia hawa watu Wanapuuzia kile anachokisema.
So he said, these people, And they just
Haleluya. Anataka ukili kile anachokiongea, maana ndo kimebeba matokeo.
he wants you to declare what he said because the thing that carries results.
Haleluya. Na wewe ukiamua leo kukifanya, matokeo utayaona kwa jina la Yesu.
And when you decide to do it, you see results in the name of Jesus.
Haleluya. Mavuno utayaona kwa jina la nani?
You will see the harvest in the name of Jesus.
Kwa sababu yeye ndiyo Bwana wa nini? Wa mavuno.
Because he's the God of harvest.
Anaelewa ile fedha unayoitaka utaipata kwa njia ipi.
He knows the money that you needed, how when will you get it.
Amen. Anaelewa ile kazi unayoitaka utaipata kwa njia ipi.
He knows the job that you want, what ways you get it.
Anaelewa yale maisha unayoyatamani utayaishi kwa namna ipi.
He knows the life that you desire, how you live.
Anataka wewe ujiachilie kwake, alafu yeye awe ni yote katika yote.
He wants you to submit to him. And for him to be all among all.
Alafu yeye awe ni msemaji kwenye moyo wako.
And for him to be a spokesperson into your heart.
Hata kama kuna kitu kimepotea kwako, yeye atakirejesha.
Even if the thing that is lost to you, he will restore it.
Haleluya. Yeye anarejesha.
He will restore it.
Haleluya. Hata kama kimeharibiwaje, yeye anafanyaje?
Even if it has been destroyed, he will restore it.
Anakirudisha. Nilipita kwenye familia ya watumishi wa Mungu mahali.
I passed into the family of the ministers of God.
Nilikaa nao kwa muda mrefu wakati huo.
I stayed for them for a very long time.
Ndani ya miaka 20 ya ndoa
In 20 years of marriage,
haikuwepo amani. Amen.
there was no peace.
Manake nikawa namuuliza, akaniambia kwenye hii ndoa
And as I was asking, and he told me, in this marriage,
mimi nimepata amani
I have gotten peace.
wiki 2 za ndoa.
2 weeks of marriage, and that woman was saying
Alikuwa anasema yule mama kwamba amepata amani wiki 2 za nini?
that she got peace only the first 2 weeks.
Lakini baada ya zile wiki 2 yakaanza matatizo ambayo alikuwa hawezi kueleza wazazi, hawezi kuambia marafiki, hawezi kusema kwa kanisa, kwa sababu anaogopa akisema kanisa litaharibika, maana ni mama mtumishi.
But after those 2 weeks, problems started that he could not tell her family, he cannot tell her friends, he cannot say it to the church because she's scared.
Haleluya.
When she said to the church, the church will be disintegrated because she's a pastor's wife.
Akiongea kwa watu, watu watamuonaje mume wake?
When we speak to people, what will people think of the husband?
Kwa hiyo miaka akaishi kwa kuvumilia, lakini ana maumivu makali kwenye moyo.
So for those years, she lived by, she had a lot of pain in her heart.
Bwana Yesu saidie sana.
May Jesus help us.
Ana maumivu makali kwenye nini?
She had a lot of pain in her heart.
Kwenye moyo. Nikafanikiwa kuwepo pale
And I succeeded to be there because I loved to pray.
kwa sababu nilikuwa napenda kuombaomba sana. Wananiona muda fulani nimekuja naomba, taomba zangu masaa 4 pale kanisani nitaondoka.
They saw me after some time. I prayed for 4 hours in church and left.
Baada ya masaa 6 nitarudi tena, nitaomba pale nitaondoka.
After 6 hours, come again, pray and then go.
Kwa namna alivyokuwa ananiona naingia naomba naondoka, akasikia amani kunishirikisha.
So, but the way they used to see me as just praying and leaving. She felt peace to share it with me.
Akanishirikisha lile jambo.
She shared it with me, that problem. And when she shared it with me, she had already given up.
Aliponishirikisha amekwisha kata tamaa. Alikuwa ananiambia kinachomfanya aweko pale, anawaza akiondoka watoto wake wataishi maisha gani?
She told me the thing that was making her to stay there. She was thinking when she leaves, her children, how will they live?
Amen. Watoto wake wataishi maisha gani? Kwa hiyo hicho pekee ndicho kilichokuwa kinamfanya avumilie pale.
So that is the only thing that made her to persevere there.
Lakini lilizaliwa tatizo lingine ndani yake kwa sababu hakuwa na amani.
But another problem was born because she did not have peace.
Likazaliwa tatizo ndani yake la madonda ya nini?
Another problem was formed of stomach ulcers.
Ya tumbo. Kwa hiyo akaanza kila muda anaweza akajikuta tu
So she was every time
amezimia ghafla.
she would find herself, she would faint suddenly.
Amen. Kwa tatizo hili likazaliwa.
So that problem was formed
Mwanzo ni kwa sababu ya stress, mawazo na vitu vingine kama hivyo.
because of stress, thoughts, and other things.
Aliponishirikisha tumekaa kuzungumza.
When she shared it with me and she was telling me about it, as we were talking,
Wakati tunaongea nikagundua hili tatizo.
I realized that problem.
Nikamwambia twende tukaombe Bwana.
And I told her, let's go to pray to the Lord.
Tukakaa kwenye maombi.
We stayed in prayer.
Siku ya kwanza tukaomba.
The first day we prayed.
Siku ya pili tukaomba.
The second day we prayed.
Nikamwambia Bwana amesema amelishughulikia hili jambo.
I say, God, he has told me that he's dealing with this problem.
Akaniuliza inawezekana kweli imeisha?
And he said, is it possible that it's over?
Nikamwambia limeisha tayari.
And I said, yes.
Akatulia.
And she was calm.
Baadaye
Later,
yule mume
the husband
akaniambia pia na yeye kwamba natamani baada ya muda mrefu, baada ya miaka 20, leo nahisi Mungu kuna jambo amenisemesha, huwa namkosea mke wangu.
he told me that I desire for after a very long time, after 20 years, today I feel like there's something that God has talked to me, and I really wrong my wife.
Amen.
Mimi nikashangaa sana.
And I was so surprised.
Haleluya. Akaenda kumwambia mke wake unisamehe.
And then he went and told his wife, forgive me.
Na ile ndoa ikatengenezwa.
And that marriage was mended.
Amani iliyokosekana kwa miaka 20 ikarejea kwa namna ambayo Mungu alirejesha mwenyewe.
The peace that was lost for 20 years, it was restored by a way that God restored it by himself.
Haleluya. Nini ambacho nakuambia? Kile ambacho umekipoteza Mungu anaweza akakirejesha, ila sio kwa namna yako, kwa namna yake.
What am I telling you? The thing that you've lost, God is able to restore it. But not by your way, but by his way.
Haleluya.